Rais wa Marekani Donald Trump amefichua kuwa Washington ipo hatua chache tu kufikia makubaliano ya kihistoria na taifa la Iran, huku akisisitiza masharti makali zaidi ya kuzuia nchi hiyo kumiliki silaha za nyuklia. Katika mahojiano maalum na kipindi cha Meet the Press cha mtandao wa NBC News, Trump alisema kuwa anataka kuingiza vipengele vya ziada vitakavyopiga marufuku sio tu utengenezaji wa silaha za nyuklia bali pia ununuzi au upatikanaji wa silaha hizo kwa namna yoyote. Kiongozi huyo alionya kuwa iwapo mwafaka hautaafikiwa, Marekani itachukua na kuharibu akiba yoyote ya madini ya uranium yaliyosafishwa kwa kiwango cha juu zaidi nchini Iran. Trump pia ametishia mashambulizi makali ya kijeshi iwapo mazungumzo hayo yatagonga mwamba. Katika hatua nyingine iliyozua gumzo, Trump alimsifia kiongozi mkuu mpya wa kidini wa Iran Mojtaba Khamenei, akitaja kuwa na ujasiri mkubwa wa kuendelea kuongoza mazungumzo hayo na Marekani licha ya kujeruhiwa vibaya sana wakati wa mapigano yaliyopita. Ingawa Trump alikataa kuweka wazi ikiwa anafahamu mahali hasa alipo kiongozi huyo wa sasa wa taifa la Iran, Trump alidokeza kuwa uongozi wa sasa wa Tehran umekuwa wa busara na wenye akili zaidi kufuatia kupoteza maafisa wake kadhaa waandamizi.
Al-Bashir TV, dunia na Afrika kwa lugha yetu.